Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform. Hi Women's Affairs. Asanteni sana watazamaji wetu kwa kujiunga nasi siku ya leo. Tunasema asante kwa kucomment, tunasema asante kwa kulike, kwa kusubscribe katika channel yetu. God bless you so much. Tunasema asante kwa new subscribers as well ambao wamejiunga nasi katika hichi kikundi chetu. Ya tuko wanawake watano, lakini kwa siku ya leo kuna mmoja wetu kwa ameshindwa kuwepo nasi. Basi tutaendelea na kipindi chetu na topic yetu ya leo iko, nitaisema in English, lakini katika mazungumzo tutachanganya Kiswahili na Kiingereza hivyo. Inasema kwamba how can you be successful career driven woman and at the same time maintain your role as a mother and as a wife. Kwa hiyo ni kama tuna balance vipi kuwa successful katika career na at the same time wewe ni mama na wewe ni mke. Basi niwakaribishe wenzangu waweze wakachangia katika mada yetu ya leo. Karibuni sana.
Asante Winnie kwa kuintroduce hiyo mada yetu ya siku ya leo. Kuwa na roho ya mama mwanamke na pia kuweza kuwa a successful career driven woman inawezekanika kabisa. Na hii nitashare totally kutokana na experience zangu na kutokana na experiences zangu mimi mwenyewe. Na nitashare tu vitu vinne haraka haraka ili niweze kuwapa nafasi wamama wengine waweze kuchangia. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na kuweka vipaumbele vyako vizuri, au Waingereza wanasema kwamba set your priorities right. Hapa tunaongelea vitu vitatu. Kwa hiyo kuviweka hivyo vitu vitatu mezani na kuviangalia kwamba ni kipi ambacho kinahitaji kulishwa kila siku ili kiweze kukua vizuri, au kipi ambacho naweza nikakilisha mara mbili kwa wiki na bado kikaendelea kukua vizuri, au kipi kinahitaji tu kulishwa mara moja na bado kitaendelea kukua vizuri na hivi vingine viwili. Kwa hiyo ni kuweka kuset your priorities right. Na kitu cha pili ni kuamua na kujitolea kwa moyo. Nakumbuka mara nyingi mume wangu huwa ananiambia kwamba Lilian, amua kufanya jambo fulani, kwa sababu unakuta mara nyingi labda kama tumepanga kitu kukianzisha au kukifanya kwenye familia, labda inapita kamda hatujaweza kukianza kukifanya. Mara nyingi wananiambia Lilian, amua kufanya hichi kitu, kwa sababu ukiamua huwa kinafanikiwa, lakini usipoamua hata ukipigiwa na matarumbeta hakifanyiki. So amua na jitolee kwa moyo kwamba hivi vitu nimeamua naenda kuvifanya na vitaweza kufanikiwa. Na kitu cha tatu ambacho nadhani pia kinaweza kika play a big role hapo ni kuwa jua uwezo wako. Jua uwezo wako kwamba una uwezo wa kufanya nini, na kabisa usijifananishe na mwanamke mwingine, kwa sababu mara nyingi ukijifananisha na mwanamke mwingine una lose focus ya kuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo tambua uwezo wako, ni nyakati gani, ni muda gani ambao unaweza kufanya jambo fulani, lakini usije ukawahi pia kujikompea na mwanamke mwingine, kwa sababu tuko tofauti, wanawake tuko tofauti. So ukianza kusema labda huyu mwanamke ni bora kuliko mimi au mimi ni bora kuliko mwanamke mwingine, una lose focus ya wewe mwenyewe au ya mtu ambao unatakiwa kubecome. Cha mwisho labda naweza nikasema ni kwamba jiamini na amini kwamba unaweza. Kuna msemo ambao unasema kwamba where there is a will there is a way. Na pia kuna msemo mmoja kwenye Biblia unasema kwamba There is nothing that is impossible to whosoever believes. Kwa hiyo amua na jiamini, amini, jiamini na najua kwamba unaweza, kwa sababu kweli wewe ni mwanamke, una nguvu na unaweza. Asanteni sana.
Yeah, asante sana. Labda na mimi pia nichangie points zangu na nina a couple of them. Cha kwanza kwangu mimi nilikuwa najiuliza kwanza nini maana ya successful. So point yangu ya kwanza ambayo nimeandika chini ni kwamba kwa sababu ukiangalia neno successful wote tuna yani, kwa Kiswahili successful, is it maendeleo?
Mafanikio.
Kufanikiwa. Kwa hiyo inamaanisha kila mtu ana namna yake ya kufanikiwa. Unajua, nikapata akili kwamba inaweza ikawa kwa mtu mwingine kuwa successful ni kuwa labda na pesa, lakini kwa mtu mwingine kuwa successful kwake yeye ni kuwa tuna ile peace, unaona. Na mtu mwingine inaweza tu successful yake ikawa ni kuwa labda na muda tu wa kwake mwenyewe. Kwani ina tofauti. Kwani nidhani ni muhimu as mama kujua kwako wewe successful kwako wewe, kama Sister Leah alivyosema kwamba inabidi ujiangalie wewe na kuto kujicompare na watu wengine, ni kujua wewe kwamba successful kwako ina maana gani katika maisha yako. Kwa hiyo nikasema ni kwangu mimi naona jambo la kwanza ni kumshirikisha Mungu. Unaona, katika kumshirikisha Mungu anakuwa anakupa direction ya yani namna ya kwenda, unaona eh? Kwa hiyo hiyo inakupa angalau una kitu cha kuangalia focus kwamba Mungu, hii ndo matazamio yangu, hii ndo ninaona, lakini naomba unisaidie nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, you know, hivyo. Kwa hiyo point yangu ya pili katika hii ni kujua season gani ambao upo. Unaona, kwa sababu kila leo unaweza ukawa una season labda Mungu anataka, labda Mungu anakupa idea fulani unatakiwa ifanyie kazi. Kama hauko aware, unaweza ukadelay ile season au ukafanya ikajikuta kwamba ile season inapotea kabisa, au usitekeleze kile ambacho Mungu anataka utekeleze. Kwa hiyo kujua season yako ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kama Mungu anakuletea vision ya kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu vyote unakuwa huvifanyii kazi, ina maana hata mimi yani kama ingekuwa kwa hali ya kibinadamu, ina maana kwamba I give up. Kwa sababu nasema huyu nikimpa assignment afanyii kazi, kila nikimpa assignment afanyii kazi. Kwa hiyo nadhani ni muhimu as wamama kujua season gani ambao mtu upo, majira gani ya maisha yako upo, unaona eh? Alafu cha tatu ambacho ningeweza kuchangia ni kwamba support system yako, kujua support system yako ni nani. Kwa wale ambao wameolewa, kuna mume wako, ni muhimu sana kujua kwamba uwezo wa mume wako ni gani, anaweza akakusaidia mpaka wapi, kiasi gani, yani everything. Kwa jaribu kuwa na mazungumzo na mwenzako kujua kwamba okay, mimi unamwambia kwa mfano labda sasa hivi mume wangu niko katika season ya kutaka kujiendeleza kielimu, unaona. Kwa hiyo ninaomba labda kazini upunguze masaa, au labda uwe unanisaidia watoto wangu labda asubuhi au unisaidie usiku, au kwa mnakuwa mna mazungumzo ambayo yani anakuwa na uelewa kwamba mke wangu yuko katika kipindi hiki na nitalaba kwa muda fulani, na mimi nitamsapoti hivi na yeye atanisapoti hivi, au watoto wako watanisapoti hivi, au marafiki au ndugu au jamaa. Ni muhimu sana kujua support system yako na kufanya kazi according to support, sababu kama ukiweza kwa mfano ukilazimisha vitu alafu na wale ambao wamekuzunguka hawako tayari au hawaoni kile ambacho unataka kukifanya, watakuletea stress. Kwa hiyo unajikuta kwamba either utafanya kile kitu kwa stress, alafu itakuwa kwamba baada yani labda kitu kinaweza kisimachua, kisiwe kina mafanikio.
Na kisipokuwa na mafanikio unaweza unakuwa umepoteza muda, yani inakuletea a lot of yani distraction, unanielewa eh? Alafu kitu kingine katika hii nani ambayo naweza kuchangia ni kuwa na determination. Kiswahili determination sijui ni nini, yani kuwa na unakuwa na yani na focus. Kwa hiyo kama umeshapangilia vitu vyako, familia yako inakubaliana na wewe unachokifanya, umeongea na Mungu, una uhakika, ujue kwamba utapata distraction. Na katika hizo distraction, kama hauko determined, na kama hauko determined uta lose mwelekeo. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba hata kama nani vitu vitatokea hapo katikati, ni lazima hichi kitu nikimalize. Nimesema kama nitachukua mwaka mmoja kwa ajili ya kusoma kufanya degree yangu, basi nahakikisha kwamba ni vitu vikitokea hapa katikati, hii degree lazima niimalize. Kwa hiyo determination nadhani katika maisha, yani sisi wa mama ni very very important. Alafu na pia cha mwisho ambacho naweza kuchangia ni kwamba it is okay pia kama hicho kitu ambacho unataka kukifanya, maendeleo ambayo unataka kuyafanya, whatever ambayo kinaleta hiyo successfulness katika maisha yako, kama akitafanya kazi ni sawa, it is okay. You know, it is okay for you to invest in something alafu labda kisi work out, taking risks. Sometimes risks zinaleta manufaa na sometimes hazitupi manufaa. Sababu kuna watu wengine kwamba unafika mahali una give up. Unakuta mwanamke labda kwa kipindi fulani, season fulani alikuwa anaendelea na kwamba ulikuwa una speed hivi hivi hivi, unaona, alafu ghafla ume give up, umejikalia tu nyumbani, labda sio, nasema watu neno la Kiswahili nasema umebweteka tu nyumbani. I don't know if that's the right Swahili word, but nimeshalisikia. Unaona, umebweteka tu, unaendelea. Au miaka unasikia wakati ulikuwa 30s unasema yani mimi sasa nataka niwe hivi, niwe na hiki, niwe na hiki, niwe unagonga 40 haujafanya hata kimoja. You know, it's very easy as wamama ku give up, kusema ah, sasa nimeshafika 40 hapa basi tena. Lakini mimi niko kwa ajili ya kuencourage watu na kuencourage wamama wenzangu kwamba tunaweza, hata kama ni 40, hata kama ni 60, 70, I believe kwamba tunaweza not to give up. Yeah. Kwa mimi vitu ambavyo unachangia nadhani success kwangu ni kwa hivyo vipengele ambavyo nimeviongelea hapo.
Wow. Yaani kama mmegusia pointi zote wadada.
Asante.
Labda kwa kuongezea, mimi naweza nikasema kwamba kwa point inayoendana na dada Winnie aliyosema kwamba kutumia support system, ninaweza nikaiona kwa mapana zaidi. Support system pia inaweza ikawa support system labda let's say kama unafanya kazi, ulikuwa unafanya kazi full time, lakini wakati ambao mazingira labda ya nyumbani kwa ajili ya umri wa watoto, kwa mfano kama sisi ambapo tuko huku UK, unakuwa labda unatakiwa asubuhi wapeleke watoto shule na mchana wachukue. Kwa hiyo kuna opportunity ambazo na support system ambazo zipo makazini kwa sasa hivi, ma employers wanatambua sana yani, family life ya wafanyakazi wao. Kwa hiyo wana offer flexibility, wanatoa ule mwanya wa kwamba unaweza ukafanya ukapunguza labda masaa yako kazini ili uendelee kuitunza hiyo kazi yako, at the same time uendelee kuilea familia yako na kuisaidia familia. Kwa hiyo yani kuzitumia opportunity ambazo zipo na support system ambazo zipo around us kwa sasa hivi, au kwa mfano mashuleni wana offer after school clubs. Kwa hiyo unaweza labda ukatoa ukaingia gharama zaidi kidogo, watoto wachelewe kutoka shule ili wewe uendelee kufanya kazi kwa muda mrefu kidogo. Na pia yani kama pointi mlizozisema, kitu kingine kikubwa zaidi ni kujua season uliopo.
Yaani kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa Biblia inasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa hiyo ukiwa wakati wa kupanda, usianze kuanza kutaka kung'oa au kuvuna kama wamama wengine wanaokuzunguka. Yaani wewe jua kabisa kwamba mimi Diana sasa hivi ni wakati wangu aisee wa kutupa yale niliyoyapanda. Kwa hiyo yani kujitrain, yani kukubali ile hali kwamba na kuridhika kwamba mimi wakati huu ni wakati sio wa kufanya kazi sana, au sio wakati wa kutaka kupandishwa cheo kazini. Sitaweza kuonesha bidii kama wadada ambao wako kwenye hiyo season, wao wako huru, mimi niko na watoto, niko na familia. Kwa hiyo yani niridhike tu na ile hali kwamba sio wakati wangu, sio wakati wake, na niwe nina amani hapo. Yani mimi naweza nikaona yani ni kufanikiwa in a way, yani kuitrain mind yako kukubali season.
Wow. Wow.
Yeah.
Yeah.
Hey, powerful, my God, wow. Yani nimejifunza. Yani katika yote mliosema, labda tu niongezee kwamba katika yote ina maana kuna patience, kuna kuvumilia katika kile tunachokifanya. Alafu nitaka tu niongeze kitu kidogo tu, sababu mmeshaongea pointi zote za muhimu kwa kweli. Kwenye watoto, saa ingine unaweza ukasema yani watoto hao wananichukulia muda wangu, huyu mume ananichukua muda wangu, ananidrain. Unajua kuna wakati unaweza ukafeel hivyo, lakini pia kukaa na watoto pia ni baraka, kama alivyosema Diana na kila mtu, I think kwamba kuna season, kwa kuna wakati unavyokaa nao tusiongee kwa kulalamika, hawa kama sio watoto hawa ningekuwa sehemu fulani. Kuna siku tu mimi bahati mbaya, sio bahati mbaya, katika maongezi na watoto tumekaa kwenye gari nikasema, mimi napenda ku travel, yani kwenda China wapi, kupiga injili niko wapi, mikoani nini na nini. Mtoto mmoja zuia. Kwa hiyo sasa hivi ungekuwa unatamani kusafiri safiri, yani nikasema no, hazuii, ni baraka, ni huu kutokana na nyinyi, nyie sio tatizo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu hata unapokaa nyumbani usijione kwamba career yangu haifanyiki. Kama mlivyosema kuna season kwa kila kitu. Yeah, niongezee tu hilo tu kwa sababu nimeshaongea kila kitu. Yeah.
Wow, kwa kuongezea hapo hapo nimekumbuka kuna nilikuwa namsikiliza hao wanawaita guru hawa, sijui ni Wahindi wale magurus. Akasema kwamba inachukua miaka 20 tangu unapopata mimba mwanamke hiyo project kukamilika, at least it will take you 20 years. Yani itakuchukua miaka 20 tangu siku mtoto ameingia tumboni kwako mpaka at least aanze kujisimamia. Kwa hiyo hiyo ni project kubwa, na hapo hiyo miaka 20 ni kwamba akifanikiwa na maisha yake na yeye akaanza maisha yake, lakini asipofanikiwa, that means hiyo ni project yako for life as a woman. Kwa hiyo yani sio kitu kidogo, na sisi wanawake, yani hiyo project inazaa marais, inazaa madokta, inazalisha maloya, inazalisha community nzuri kwa ujumla. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, ni one of the big, yani ni kitu ambacho ni cha mafanikio sana kama mwanamke ukikifanya kwa moyo, kwa kupenda, yani na kukiheshimu na yani na kuona yani kwamba ninafanya kitu kikubwa pia mbali na mafanikio mengine ya career, kwa sababu siku hizi kutokana na comparison, unaona watu wengine labda wamefanikiwa ni ma CEO, yani unaweza mwanamke ukajisikia jamani, kama alivyosema dada Salome, yani mimi na watoto wangu jamani, natamani na mimi labda ningekuwa hivi.
Yes. Yeah.
Pia ni kujikumbusha tu kwamba nina raise labda presidents, nina raise doctors, nina raise lawyers, nina raise yani future leaders. Kwa hiyo yani ninatakiwa kuinvest pia na mafanikio yangu mimi kuwalea watoto hao, kuwakuza vizuri ni mafanikio pia kwa career nyingi zaidi.
Ni career. Yes. Ni career pia. Hiyo ni part of career. Ni part of career.
Yeah.
Well. Yeah. Yeah, kabisa. Yani is a huge one by the way, to be honest. Kwa hiyo ni baraka, yeah.
Yeah.
Yeah, labda pia na mimi niongeze hapo kwenye season. Furahia kila season kwenye maisha yako. Nakumbuka mimi nilikuwa, unajua ile unakuwa na mtoto, Labda ameanza kukaa, unaanza kutamani aanze kutambaa. Kwa hiyo unakuta ile wakati anakaa you don't enjoy it. You
Mm.
unakuwa una focus on aanze kutambaa, kutambaa, akianza kutambaa, oh, nataka aanze kusimama. Kwa hiyo unajikuta katika season kuna vitu vya kujifunza, kuna vitu vya kufurahia, lakini if you don't enjoy it, if you don't open your mind to learn kwenye hiyo season, itakuwa inaendelea, yani utakuwa unakaa tu siku zote wewe ni mtu wa kusubiria, wa kusubiria kitu fulani ili ndio ufurahie. Kwa hiyo kama wengine ambao wameshakwisha kuchangia juu ya season, when you are in a certain season, just enjoy the season.
Mm.
Amen.
Furahia, do it with your heart.
Amen.
Kama hivyo ndio kulea watoto, do it with your heart, enjoy them, kwa sababu itafika kipindi hawapo and you won't be able to enjoy them. Au kama ni kazi, enjoy your job.
Mm. Mm.
So thank you.
Yaani hapo hapo Lili uliposema enjoy watoto season, kuna mtu mmoja alikuwa anamsikiza anasema, unajua kabla hujapata watoto unaomba Mungu nataka watoto. Umekuwa patient ukasubiria Mungu akupa watoto. Alafu inafika sasa kipindi kingine na unaanza you can't wait for them to go. You know? Kwa sababu unaona sasa mara hivi mami, daddy, sijui nini nini.
Mm.
Kama kuna clip moja waliirusha wakati kipindi kile cha corona tunakaa majumbani na watoto. Kama mliona ile clip, wazazi wanawaambia watoto haya ndio mmefungua shule, kwa wanacheza muziki wanafurahia go go go, yani wapate muda wapumzike, unaona. Kwa hiyo ni kweli kila season unapotaka mtoto unapewa, akianza tena kukimbiza kimbiza unatamani aondoke, unaona, wakue, aanze maisha yake na wewe na muda wako.
Mm. Mm.
Sasa wakija kuondoka tena wanasemaga utatamani wewepo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kila season ni kuenjoy, yeah, wakati tunaendelea kusukuma yale ambayo Mungu ametuitia.
Yeah.
Wow, powerful.
Yeah. Namna nyingine ambayo pia mimi huwaga naangaliaga maisha yangu when it comes to success as a mother, as a wife, nasemaga kwamba jukumu langu nitajitahidi mimi hapa kufanya more than kile ambacho wazazi wangu walikifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama mama yangu amenilea to a certain level, mimi nitajitahidi mimi mwenyewe niishi a little bit higher than wao, unaona? Alafu pia nitahakikisha kwamba nina inject kwa watoto wangu ili na wao waje waishi more than me. Kwani tunaenda generation hivi tunaenda kupanda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba you cannot do everything. I cannot be like sijui kama kwa mfano nataka niwe rais, niwe sijui nani nani, makiria makubwa makubwa na travel around, hapana. But I can try and do a little bit more than kile ambacho mamangu for me, yani mamangu ambacho amekifanya, kwa sababu she did her part, alisacrifice, akafanya alichokifanya kunifikisha mimi alikuwa nifikisha hapa. Kuona mimi nitajitahidi kwamba niendelee, nitimize nani vision ambayo alikuwa nayo juu ya kwangu, alafu nifanye part ya kwangu, and then mimi pia nifanye kwa ajili ya watoto wangu, alafu na watoto wangu nao niwasaidie na wao, ili yani angalau kama kuna kama bibi labda alikuwa anawaza labda kutakuwa kuna rais, basi kama ni fifth generation au the sixth generation, kwa kuna huyo rais, unanielewa? So yeah, so that's hicho ambacho nadhani nikakiongezea.
Amen.
Mm.
Yeah, asanteni sana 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 watazamaji wetu wa Women's Affairs. Kama tulivyosema hapo mwanzo, tunashukuru kwa kuwa nasi, kwa kuungana na sisi katika kulike, kucomment, subscribe, wale ambao wamejiunga katika hiki kikundi, tunawashukuruni sana na tutakutana na nyie tena next time. Muwe na wakati mwema. Bye bye.
Bye.
Ready?
Bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.